Hello.
Yes, hello.
Hello.
Mambo vipi mami?
Mambo poa.
Umeshindaje?
Nimeshinda poa.
Nzula na Hukumu hapa ni ndani ya Radio Maisha.
Aha.
Tumepokea ujumbe wako unasema kwamba uko na jambo ambalo ungependa kulizungumzia ndani ya Sizikwi Nayo.
Mhm.
Zamu ni yako leo, tuambie kuna nini mami?
Ilikuwa 2015.
Unasema ilikuwa 2015?
Ya, wakati mamangu alitoka kwa ndoa yake ya kwanza, sasa babangu mzazi akaenda kuolewa na Mtanzania.
Ulikuwa na miaka mingapi wakati huu?
Nilikuwa class 5.
Ulikuwa class 5 na ulikuwa mtoto wa pekee ama kulikuwa na watoto wengine?
Ulikuwa na wengine wawili. Mkubwa mkubwa, alafu sasa mimi katikati, alafu mwingine last born.
So mama na baba walitengana wakaachana.
Yeah.
Mama akaenda kaolewa na mwanaume ambaye ni raia wa Tanzania.
Yeah.
Huyo mwanaume alikuwa yuaishi Kenya, lakini si Mkenya, ni Mtanzania.
Ndio.
So wakati mama na baba wametengana na mama akaolewa kwengine, mulienda naye ama mulibaki na baba?
Mimi nilibaki kwanza wakati walitengana na babangu. Sisi tukaenda kwa nyanyangu. Tukakaa huko kama mwaka moja, ndio mamangu katukujia, tukaenda kuishi sasa na huyu baba mwingine.
Mlienda kwa nyanya mzaa mama ama nyanya mzaa baba?
Mzaa mama.
Okay. Ehe.
Tukaishi huko, then akarudi akatukujia wakati wameshaelewana tuishi wote.
So mama alikuja akawachukua nyote watatu, akawapeleka alikoolewa.
Yeah.
Sasa mnaishi naye na Baba wa Kambo.
Ndio.
Endelea mami.
Sasa wakati mamangu ameenda kazi, mamangu alikuwa anatoka mapema, babangu anatoka late.
Baba wa Kambo huyu.
Sasa wakati mamangu ameenda kazi ndio anapata hiyo time, ananiamsha. Alikuwa anafanya wakati tumefunga shule sana sana. Sasa alikuwa anangoja madhe aende, ananiamsha, ananiambia niende nioge. Hataki hadi nicheze na watoto wenzangu. Ananiita, ananiambia nimkalie kwa paja lake.
Hebu tulia kidogo mami. Huyu ni Baba wa Kambo. Wakati mama amerauka kazini, amebaki na nyinyi kwa nyumba, anakurausha kwamba uende uoge.
Ndio.
Na ukienda kuoga anakuambia akubebe kwenye paja, yani kama
Anakupakata.
Unamkalia kwenye paja na kupakata.
Yeah, na sio nguo.
Mm? Hauna nguo.
Na hata nikienda bafu bado ananikuja niangalie venye naoga.
Hebu mimi nikuulize, wakati huu anapofanya hivi Baba wa Kambo, ndugu zako walikuwa wameenda wapi?
Tena wafukuza, alikuwa mkali.
Anawambia waende nje wacheze.
Sasa tuseme sister yangu anamtuma anaenda duka mbali.
Huyu ni sistako mkubwa.
Sister yangu mkubwa anamtuma anaenda mbali, then brother yangu anamwambia ende acheze huko na asirudi.
So tuseme hapa ulikuwa kama miaka mingapi roughly?
12.
12.
12. Yeah.
So akikwambia uende uoge na anasimama hapo ukioga alafu anakupakata ukiwa uchi, were you feeling like this is wrong, there's something wrong here? Ulikuwa una feel ni kama kuna makosa inafanyika?
Yeah.
Na kuna chochote alikuwa nakwambia? Labda ulikuwa unamuuliza kwamba dadi, mbona unafanya hivi? Alikuwa nakujibuje?
Unajua alikuwa anakujanga na some gift.
Oh, anakuja na zawadi.
Yeah, sasa mimi ndo alikuwa ananipea ile nzuri au wengine wanapewa sasa kidogo kidogo.
Hizi zawadi zilikuwa ni kama zawadi gani?
Sema amekuja na manguo. Zingine ametuletea hizi doli doli. Doli hizi za wasichana.
So kwa kifupi ni kwamba huyu Baba wa Kambo alilala na wewe?
Hapana, hakuweza. Kuna wakati madhali tu hiyo wakati ndiye atake kulala sana mimi. Mama alikuja hiyo siku alitokea job mapema. Akanipata kama tuko naye kwa kitanda. Sasa madhe akubisha, alisukuma tu mlango. Akatupata tu ghafla. Na sasa huyu baba alikuwa mkali. Akamwambia mamangu asimuulize swali yoyote. Yeye alikuwa amelala na mtoto wake na asiulize swali yoyote.
Na mlikuwa mmelalaje? Mlikuwa mko uchi?
Alikuwa ameniambia nimlalie juu.
Ulikuwa umemlalia juu?
Yeah.
Na yeye alikuwa na mavazi?
Hapana.
Alikuwa uchi alikuwa uchi wa mnyama?
Hapana, alikuwa na kinyasa. Na then mimi nilikuwa nimevaa dress but sikuwa na chupi.
Alikwambia utoe chupi?
Yeah.
Na let me ask, wakati huu wote haya akiendelea, kuna siku uliwahi mwambia please, hii si tabia nzuri, sitaki?
Hata nimwambia aje hakuwa anasikia.
Na umesema kwamba hakuweza kukunajisi. Kuna vitu vingine labda alikufanyia ambavyo havikuwa sawa?
Alikuwa anakushikashika?
Yeah.
Alikuwa anakushika sehemu za siri?
Ndio.
Aliwahi kukufanya nini kingine?
Hiyo tu.
Kukushikashika.
Kunishikashika, yani anachukua hizo vidole zake anafanya.
Alikuwa na vidole vyake anatumia kunyanyasa kimapenzi.
Naam.
Na kuna siku kabla mama kuwafumania, kuna siku uliwahi mama chenye Baba wa Kambo anakufanyia wakati hayupo?
Sasa hiyo wakati venye alitupata, akaniambia nishuke kwa kitanda niende nilete jina nimletee maji kwa kitchen. Si akanislap kwa hapa nyuma kwa makalio, akanislap, akasikia sina kitu, akaniuliza mbona umetoa nguo ya ndani? Nikamwambia ni sasa nikaenda kuongea, huyo mzee akarukia. Akasema ati ametoka kuoga akakuja kama amelala. Hata mimi sikuwa najua kama hajavaa.
Na sasa hiyo ni yeye alikuwa amekwambia usivae nguo ya ndani.
Mama akadoubt. Asubuhi ya kuenda kazi. Baba ndiye aliamka akaendanga kazi, akaniuliza ati jana mkuu mnafanya nini na babako kitanda? Sasa mzae alikuwa ameniambia nisijaribu kusema, nikamwambia hakuna, mimi nilikuwa tu nimelala. Alikuwa tu ananitisha, alikuwa ananiambia tu ukijaribu kusema sitakupenda kama vile nakupenda, nitaweza kupenda sister yako mkubwa. Nitakuwa nikikuchapa kila siku.
Oh.
Yeah.
So haukuwahi mwambia mama kilichokuwa kinafanyika?
Sijawahi mwambia hadi wa leo.
Mpaka leo.
Hadi wa leo, toka 2015 mpaka 2025, miaka 10 baadaye, hujawahi mwambia mama kilichotokea?
My goodness.
Sijawahi mwambia.
Na huyu mzee bado amemwoa mamako, bado wako pamoja?
Hapana, waliachana 2017.
Waliachana 2017. Na kufikia saa hii unahisi ni kama vile vitu ambavyo alikufanyia vinakuathiri bado kiakili?
Ndio.
Uko na miaka mingapi sasa hivi mami?
Niko 19.
Uko 19.
Yeah.
Na unaishi na mama bado?
Ndio.
Na mamako mpaka leo hujawahi mwambia, licha ya kwamba mama aliachana na yule mwanaume. Mama aliolewa kwengine?
Alirudi kwa babangu sasa.
Alirudi kwa baba mzazi.
Oh, alirudi kwa baba.
Yeah.
So kwa hivyo sasa hivi unaishi na mama na baba ambaye amekuzaa.
Yeah, but sasa wako mbali, mimi naishi na aunti yangu juu ya shule.
Oh, unaishi na auntie, uko shuleni.
Uko shuleni, eh?
Lakini huyu mwanaume hakuweza kukuingililia.
Hakuna siku alikuingilia kimwili?
Hapana. Alijaribu, ikashindikana.
Alijaribu.
Lakini hakuwahi faulu.
Pole sana mami.
Yeah.
Umetamani kumwambia mama labda, ama unahisi kwamba mama anataona kwamba ulimsaliti kwa kutomwambia ukweli muda ule?
Sasa nikiweza mwambia hivyo hata anaweza anguka.
Unaogopa kumshtua.
Sasa ndani ya Sizikwi Nayo ulikuwa unauliza uambie mama, usimwambie, uishi nayo ama ufanyaje?
Kwa nataka tu mniambie vile naweza fanya sababu hadi wale sijaipenda wanaume.
Oh.
Unawachukia, ukiona mwanaume unamchukia.
Yeah, alifanya nikawachukia.
Babako ambaye amekuzaa anakupenda?
Yeah.
Na huwa ukimwona unajihisi vipi?
Huwa feel kitu, mimi nambeba tu kama mzazi wangu sababu yeye hajai niambia anything bad.
Baba hajakuonyesha ubaya?
Hajawahi nionyesha kitu kaa hiyo.
So wewe unasema kwamba ndani ya Sizikwi Nayo kile ambacho ungependa labda kufahamu ni kivipi utabadilisha mtazamo wako kuhusu wanaume, sio? Na at 19 uko college sasa hivi ama bado uko high school?
Niko college.
Uko college, na hapo college hujawahi kuwa na boyfriend in your life?
Nimejaribu wengi but nachoka tu. Nachoka tu nikikumbuka chenye babangu huyo chenye alinifanyia.
So ukikuwa kwenye urafiki na mwanaume unaweza kufikiria Baba wa Kambo chenye alikufanyia, alafu hisia zinakutoka kabisa. It's okay mami, si kutaka kwako yalitokea. Uweze ukayafuta, lakini uweze kujihukumu pia, eh?
Kwa kuwa si wewe ulifanya, ulifanyiwa, sio? Umefika sehemu salama, kwa hivyo endelea kutegea Sizikwi na bila shaka utasikia wasikilizaji wanasema vipi, na ukitaka labda tunaweza kutafutia mtu ambaye anaweza kushauri. Unahitaji counseling, a counselor?
Yeah, inaweza kuwa poa sana.
Inaweza kuwa poa, eh?
Yeah.
Tutakutafutia mwanamke mmoja ambaye najua ni mshauri mzuri, nitakuunganisha naye ama tutakuunganisha naye angalau aweze kukuongelesha, sio?
Sawa, asante.
Ya, na usichukie sana wanaume, si kila mmoja ni mbaya, lakini kikubwa ni Ya, si kila mtu ni mbaya, ila tu kutokana na yale ambayo yalipitia, hata kwa saa hii kwa makini sana, ni mwanaume wa aina gani ambaye unaingia naye kwenye mahusiano.
Si kila mtu mbaya.
Sawa sawa, mami.
Ndio.
Alafu usiishi kujilaumu kwa sababu you are not responsible for what happened to you. Wewe uliishi na jinamizi, akaamua atatake advantage kwa sababu he was a father figure to you. It is not your fault you've gone through what you've gone through. Sawa?
Sawa.
But in the meantime, tegea usikie maoni ya msikilizaji na maoni yetu.
Alafu pia tutakuunganisha na counselor. Sawa sawa, mami.
Sawa.
We wish you all the best. Shikilia masomo, the future is very bright.
And we are so happy that you're in school pursuing your education.
Sawa.
Sawa, thank you.
All the best, mami.
Sizikwi nayo.